Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nnar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, ndugu mtazamaji, suala la pili katika masuala yaliyokuja kwenye grupu yetu ni masala yanayofungamana na kujengwa vibla kwenye misikiti. Anauliza ni ipi hukumu ya kujenga kibla kwenye msikiti? Wanazuoni wa Allajna Daima waliulizwa swali hili wakajibu, na nukuu fatwa yao wakisema, lam yazali almuslimuna ya'maluna almahariba fi almasajida fi alquruni almufaddala wa ma ba'daha, hawakuacha Waislamu kutumia vibla katika misikiti kwenye karne tatu ambazo ni bora. Lima fi dhalika min almaslaha al'ama lilmuslimin, kwa kule kupatikana maslahi kwa Waislamu. Miongoni mwa maslahi hayo wanasema bayanul qibla, ni kubainisha kibla, kwa maana kunapojengwa kibla kwenye msikiti ni kumbainishia yule anayeswali kwamba upande huu ndio upande wa kibla. Wa idah, na kibla ni kubainisha anna almakanu masjid, kwamba ile sehemu ni msikiti. Hii ni fatwa ya ulama allajna daima katika fatawa zao. Huu ndo msimamo wao. Baadhi ya wanazuoni wamekwenda kusema kwamba kufanya kibla kwenye msikiti ni bid'a na inakataza, na huyu ni Imam As-Suyuti katika maneno yake ambayo yako wazi kabisa, amesimama msimamo wa kwamba kujenga kibla ni bid'a, na akategemea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu Tabarani na Baihaqi katika sunani zao min hadithi Abdullah ibn Amr, asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume asema ittaqu hadhihi almadhabiha, yani almahariba, ogopeni hivi vibula. Hadithi hii wanazuoni wakaijibu ya kwamba makusudio ya mahariba siyo makusudio ya vibula vya msikiti, bali ni sudurul majalisi. Sudurul majalisi ni sehemu ambazo zinatengwa ikawa wanaketi watu special, wakawa wako mbele mpaka mwenye kuingia akajua wale ni watu special. Ndio maana sudurul majalis. Kwa nini Mtume akakataza? Lima yukhsha minhu min husuli riya, kwa kuchelea mtu kuwa na riya, au shay'in min alujbi fi sahibihi, ama akawa na ujbu kwa kujiona pengine yeye ni bora kuliko wengine. Kwa hivyo kwa tafsiri hii au sherehe hii au ufahamu huu wa wanazuoni kwenye hadithi ni kwamba makusudio ya mahariba ni sudur almajalisi, ndio iliyokuja kwenye hadithi. Tafsiri hii ndiyo tafsiri aliyoitoa imamu mashuhuri wa kutafsiri maneno ya Mtume, anajulikana bi al-Imam Ibn al-Athir katika kitabu chake An-Nihaya. Kwenye hadithi hii akatafsiri hivyo. Vile vile al-Imam al-Haythami katika kitabu chake Majma'u Zawaidi amekwenda msimamo wa kutafsiri hadithi ya kwamba al-mahariba kwa maana sudur al-majalisi. Khulasatul qawl ni kwamba hili ni jambo wanazuoni wamekhtalifiana, kuna waliolipinga na kuna waliolikubali, lakini kulingamana na fatawa zao wengi wao wamesimama ya kwamba vibla hivi vya misikiti havina tatizo lolote. Wallahu a'lam.